Yes, mara baada ya mchezo wa Dar es Salaam Young Africa na JKT Tanzania, mchezo ambao umetamatika ukiwa ni wa raundi ya pili kwa Young Africa na kuibuka na ushindi wa magoli 5-0, ikiwa ni 5G nyingine ambayo iliwakuta KMC, na leo wameshusha kipigo kizito. Hakika hii ni Yanga hatari zaidi kuliko ya msimu uliopita, na huu ndio msimamo wa tarehe 29 mwezi wa 8 2023 NBC Premier League. Top scorer, top kileleni ni Dar es Salaam Young Africa wakiwa nafasi ya kwanza, wamecheza michezo miwili, wamefunga magoli 10.6. Nafasi ya pili wapo Azam FC wakiwa wamecheza michezo miwili, magoli 6 na pointi 6. Simba wako nafasi ya tatu wakiwa na pointi 6, magoli 4 na wamecheza michezo miwili. Nafasi ya nne yupo Mashujaa akiwa na michezo miwili akiwa na pointi 4 na magoli 2. Nafasi ya tano yupo Geita Gold akiwa na pointi 4 na goli 1. Nafasi ya sita yupo Ihefu akiwa na pointi 3. Nafasi ya saba yupo Dodoma Jiji akiwa na pointi 3. Nafasi ya nane JKT Tanzania ambao wamepokea 5G ya maana kutoka kwa Miguel Gamondi wakiwa na pointi 3. Nafasi ya tisa yupo Singida Big Stars akiwa na pointi 1. Nafasi ya 10 Coastal Union akiwa na pointi 1. Namungo nafasi ya 11, nafasi ya 12 Mtibwa Sugar akiwa na pointi 1. Nafasi ya 13 Tanzania Prison akiwa na pointi 1. Nafasi ya 14 ni KMC FC ambao walipokea 5G kutoka kwa Dar es Salaam Young Africa. Nafasi ya 15 yupo Kagera Sugar akiwa hana pointi yoyote, amecheza michezo miwili. Nafasi ya mwisho yupo Kitayosce akiwa na pointi 0 na akiwa amecheza mchezo mmoja. Na hiyo ndiyo listi ya msimamo wa NBC mpaka pale itakaposimama leo tarehe 29 mwezi wa 8 2023. Watu wanasema mlikumbuka kupiga picha ama mlisubiri Yanga waje kusimama kileleni ndiyo mje kupiga picha? Pigeni picha na msimamo ndio huo. Sasa mechi mbili, goli 10, pointi 6.